Tena nilimjibu jibu gumu kabisa. Jibu gumu sana, sio kidogo, gumu. Dada, mimi nataka nikuoe. Nikasema acha ujinga. Nilipomwambia acha ujinga ndio tukamaliza pale. Ndio tukamaliza tukaendelea na maisha kama kawaida.
Amen.
Kwa baadaye ndo akaja kumuoa huyo, kwa sababu alikuwa anapenda sana. Asilimia kubwa walikuwa wanapenda sana mabinti wa pale nyumbani. Yaani mtu yeyote akiwa ndugu wa pale nyumbani, walikuwa wanatafuta siku zote tu apate hata kumuoa.
Ndio.
Kwa hiyo alifight tu kabisa mpaka akampata huyu mdogo wa Guro Debo. Alipompata yeye tumekwenda, ananishukuru kweli, yani wewe dadangu, yani mimi ni asante dadangu. Yaani nilikuwa naona fahari kabisa kuwa ndugu na mimi, kuunganisha undugu na mimi.
Amen. Amen.
Kwa baadaye tumekwenda kwa Mungu, tuko karibu mpaka naongea naye na muone dada, baba naomba tafuta kazi hapo hapo da, usitafute huku, hii achana nayo. Sema dada sawa, nataka nipate kagari tu. Mara kwanza nijenge kanyumba. Mara pili nipate kagari kakuzunguka nako hapa mtaani. Ili kawe ka taksi kakupata fedha, kujipatia kipato. Kwa sababu sijazoea kufanya kazi zingine. Nikasema ndugu, utaponza maisha yako. Na alipenda sana, akatuma akanunua hadi vitambaa ili kumshonea mke wake majoo. Tulimshonea joo moja tu kipindi yale mekundu, na alitukutaga na mode pale Tunduma. Ndio kipindi kile tunaongea kusema nataka kama hili. Ndio nikamshonea mke wake tukampelekea. Sasa unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuja huku, anavutwa kuja huku, lakini malengo yanamvuta zaidi.
Ndio.
Angalia upande mwingine.
Amen.
Kwa Mungu nasikia tu mtu amekufa. Yaani wala sisi tumeishi nao kama ndugu kabisa hivi.
Mtoto wa twangu.
Mtoto wa wangu yule mama aliyekujaga siku ile Jumapili hapa. Ndio mama yake. Mama Wanjiwa.
Aliona ndio mama yetu.
Kwa yule ndio mama yake sasa. Na ndio alikuwa mtoto mwenye akili. Mtu ambaye yuko karibu kabisa, mtu mwema, anaye yaani wakikutana na mtu yeyote, yeyote tu, lazima utajua huyu mtu ni mwema.
Amoni anajua.
Amoni anajua.
Wewe
Lakini unakuta sasa pamoja na yote hayo, malengo tu kutazama kitu ambacho hakikutakiwa kutazama, unakuta kimemuona. Ameondoka. Lakini nipo hapa mahali. Ndio Mungu, ungekuwa ni wewe ungekimbia sana kwa maisha tuliyokuwa tunaishi nayo. Kulala pamoja humo humo ndani, tumelala wote humo humo, kina Hosea kina nani wote humo humo.
Ndio.
Maana tunaenda kulala kwao, wao wanakuja kulala kwetu, tumeishi kama ndugu. Lakini unaona amefariki, bado ibada mimi naipa nguvu kuliko chochote.
Amen.
Naipa nguvu sana. Na achana nayo kwa sijui nani, bado ukamoa Debora, tungesema ni ndugu.
Ndio.
Kamoa Debora ambaye nimewawezesha mimi mwenyewe kabisa. Lakini bado anasema ibada ina nguvu. Patazame mahali pa ibada kwamba pana hatima yako kuliko mahali pengine popote.
Amen. Amen, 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 amen.
Tazama sana. Usitazame kingine chochote.
Ndio.
Mimi niko hapa namshukuru Mungu, nasema hivi hapa nikienda hata kesho, naweza nikaondoka kesho ama jioni ili nikawasalimu pale.
Ndio.
Ila hata nikifika tu pale nitakuwa hivi hivi nilivyo. Yaani hivi hivi nilivyo.
Amen.
Kama nilikuwa na uwezo ingawa chuma ingawaje sasa unakuta kabisa mwanadamu kufiwa, mtu wa Mungu ni kazi.
Nilikuwa kwa madoke, kwa madoke.
Yaani kufiwa kiujumla ni changamoto kali.
Ndio. Sio rahisi. Ndio.
Ni changamoto. Unaona kuna kakipande kamemeguka.
Amen.
Lakini pamoja na kakipande kumeguka, unaona kabisa Mungu yuko juu kuliko chochote kile.
Ndio.
Chochote kile. Na ndio maana nakuta bado, yaani mimi sipendi, nimesema sipendi mtu anayekata tamaa kuhusu Mungu.
Amen.
Hata alipokuwa naumwa baba sana kipindi kile, wengi hapa mlikuwa mjui kwamba leo amelala na hali gani.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tukikutana tu hapo, Bwana Yesu asifiwe, amina. Sianzi kutoka nimekununia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikikutokea ndani na kutabasamia vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe, amina, amina, amina. Lakini kumbe huko ndani palikuwa patashika, ilikuwa changamoto kali.
Amen.
Hamna kulala mpaka asubuhi. Ndio nikitoka huku nje, Bwana Yesu asifiwe, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Na nilikuwa siwezi kabisa kumvunja moyo kwa chochote kwamba Mungu hawezi, hata kama yuko kwenye stahili kwa hali hii.
Amen.
Nikawa nasema tu, hey, mzee usitende lingine tena. Yaani ndio nilikuwa namwambia mgonjwa, usitende lingine tena. Yale uliyotenda yanatosha kukuabudu. Pamoja kwamba mtu mgonjwa ametingwa kabisa, lakini unamtwisha na hilo neno, usitende lingine tena.
Amen.
Yale tu aliyotenda yanatosha sana tukamwamini, yanatosha. Tusiangalie mengineyo, yanatosha. Na ndio maana nia yangu kubwa inapenda mtu yeyote anayesonga mbele, yaani yule asiyevunjika moyo, asiyekata tamaa, yule napenda sana sana sana. Napenda mtu Lazima ulie. Mpaka Ombeni alikuwa anamhudumia mara kwa mara, akasema mama, mbona una roho ngumu? Mama, mbona una roho ngumu hivyo, inakuwaje? Unawezaje hivyo? Mbona mimi ningekuwa na shida nalia? Sababu unakuta amemhudumia kigeuka hivi ni machozi kabisa, anaanza kulia. Sasa mimi nilikuwa